Baada ya kuwepo kwa hizo taarifa za wanafunzi kuja kuhamia kwenye hii hoteli ya nyota 5 hapa, Ayo TV pamoja na millardayo.com tumeamua kufika hapa hotelini ili tuweze kuangalia mazingira ya hoteli, lakini pia tuweze kuzungumza na wahusika watuambie, je, ni hoteli nzima imekodishiwa kwa wanafunzi au shughuli nyingine zinaendelea hapa? Na tumekutana na meneja pia ameweza kutueleza jinsi hali ilivyo mara baada ya awali kupata taarifa kwamba wanafunzi wanaosoma katika chuo cha uhasibu Arusha wamehamia hapa kwa ajili ya mafunzo mbalimbali mara baada ya chuo wanachokisoma kukosa nafasi, kwa maana ya kwamba kwa mwaka 2020 mpaka 2021 wanafunzi waliojiandikisha idadi yao ni kubwa, ikapelekea chuo kuweza kutengeneza utaratibu wa wanafunzi kuja kujisomea pamoja na kuishi hapa. Ni follow pale Instagram natumia godtza_ayotv kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali.
Mimi naitwa Profesa Eliamani Sedoyeka, mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha. Hiki ni chuo cha serikali chenye makao makuu Arusha, tukiwa na tawi Babati na Dar es Salaam. Kwa hiyo pamoja na jitihada tulikuwa tumeweka za sehemu za malazi, ikaonekana kwamba hazitoshi. Na lakini vile vile kwenye jitihada za kuongeza sehemu za malazi ikaonekana kwamba kwa bahati mbaya au uhalisia wa soko ulivyo, wanafunzi wanakuwa wako wametawanyika sana. Na hiyo tukaona kwamba inaweza ikawa ina athari kubwa katika malezi yao na hatimaye katika masomo. Sasa naomba tuikumbuke kwamba Chuo cha Uhasibu Arusha kama vilivyo vyuo vingine ni vyuo vya serikali. Tuna wajibu vile vile pamoja na kufundisha, lakini kutoa mchango katika jamii. Kwa sisi kwa hapa Arusha, katika mchango wetu mkubwa ni kutoa fursa za uwekezaji kwa wadau mbalimbali kujenga hostel kwa ajili ya wanafunzi wetu kulala. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tuna mpango wa kuendelea kujenga hostel zetu, lakini vile vile bado tuna wajibu wa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo bahati mbaya mwaka huu ile nguvu wote sisi pamoja na wadau wetu tumezidiwa, na tukaona kwamba katika kutafuta suluhisho zuri, salama la uhakika, tukaenda kuwasiliana na ndugu zetu wa Ngurudoto, na kweli ikaonekana kwamba mapendekezo yetu ya kibiashara ya mahusiano yakaonekana ni yanafaa kwa pande zote mbili. Sasa nini kimefanyika ni kwamba moja, ambacho ni kikubwa, ambacho ilikuwa tatizo letu kubwa ni hostel. Kwa hiyo Ngurudoto Mountain Lodge wamekubali kutupatia sehemu ya ile eneo kwa ajili ya hostel. Naomba ikumbuke kwamba Ngurudoto Mountain Lodge iko kwenye eneo lenye ekari zaidi ya eka 150. Kwa hakuna uwezekano wowote kwamba sisi tunaweza tukajaza lile eneo. Kwa kilichofanyika ni kwamba wametupatia sehemu tu ya eneo lao ili tuweze kuweka wanafunzi. Na kati ya vitu ambavyo vilituvutia kwa nini tukaenda Ngurudoto ni kwamba Ngurudoto tayari wana uzoefu wa kulaza wanafunzi. Kwa miaka wamekuwa wakipokea wanafunzi takriban 500 600 kila mwaka na kukaa nao kwa zaidi ya miezi 6, wanafunzi wa vyuo mbalimbali, vingine vya ndani na vingine vya nje ya nchi. Kuna kozi za kimataifa zinaendelea ambao wanakaa pale paka wanamaliza wanaondoka. Kwa Ngurudoto kama eneo la biashara wanakuwa wana uzoefu huo wa jinsi gani ya kupokea wanafunzi, kukaa nao, kuwapa huduma za chakula kwa bei za wanafunzi mpaka wanafunzi wanaondoka. Kwa Ngurudoto sio jambo jipya. Na sisi kwenye kuliangalia hili vile vile kwenye hoteli, kuchukua sehemu ya hoteli kufanya hostel nalo sio jambo jipya. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano Dar es Salaam pana hoteli kama Landmark, mwaka jana walifanya hivyo, miaka ya nyuma walifanya hivyo. Kwa na sisi tukaangalia na wao Ngurudoto waliangalia vile vile kwamba kiuhalisia wa biashara kwa hali ilivyo sasa hivi, nikaonekana kwamba ni wazo zuri. Sasa vile vile naomba nigusie tu kwamba kwa nature ya shughuli zao wao zaidi kwa hoteli ya Ngurudoto ni eneo ambalo wanakwenda zaidi watu kwa matukio, kwa mfano kumbi, mikutano mikubwa, warsha, semina na kadhalika. Kwa hiyo sasa ni eneo ambalo linaendana sana na nature ya sisi wanafunzi wetu kutumia kama hostel kwa sehemu. Lile eneo ni kubwa kiasi kwamba kutoka eneo moja hadi jingine inabidi utumie gari au vile vigari vya gofu. Kwa hiyo tukaona kwamba tulipofanya utafiti wetu tukaona kwamba ni eneo ambalo ni la kirafiki kabisa. Kwa mathalan, lengo ni kupeleka wanafunzi mpaka watakapokamilisha, tukamilisha zoezi la usajili na wakitulia watakuwa wanafunzi 2000. Sasa ukiangalia kwa mahesabu ya haraka haraka, kwa siku moja tu chakula kitakacholiwa na wanafunzi kina thamani ya zaidi ya milioni 8. Na hii zote zinakwenda kwenye uchumi wa Arusha. Kwa hiyo maana yake inapelekea ile watu mbalimbali kupata biashara, lakini vile vile na wafanyakazi na wenyewe kupata kazi. Biashara ya hoteli ilipungua kiasi kwamba baadhi ya maeneo wafanyakazi walipunguzwa. Kwa sasa hoteli ya Ngurudoto sasa inapata Biashara na wao sasa wataweza kujiseti vizuri. Sisi kuwepo pale ni kwa muda, sio milele, kutokana na kwamba sisi tunajenga hostel zetu na tutakapokuwa tumeshakaa vizuri, inshallah janga la corona litakuwa limepita. Kwa hiyo na Ngurudoto inaweza ikawa biashara zimerudi vizuri, kwa maisha yataendelea. Lakini kwa sasa hivi tu ningeomba tu wananchi watambue kwamba moja, sehemu tumepewa ni sehemu ya Ngurudoto, sio Ngurudoto yote.
Kwa majina naitwa Beatrice Dimitris Dalares, ni meneja wa Ngurudoto Mountain Lodge Arusha, Tanzania. Karibuni na nashukuru waandishi wa habari kwa kututembelea tena kwa mara nyingine. Nilikuwa ninapenda kufanya ufafanuzi kama mlivyokuja kuhitaji ufafanuzi kuhusu mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. Ni kweli Ngurudoto Mountain Lodge tumeingia partnership na chuo cha uhasibu Arusha kwa malengo ya kuongeza kipato katika hoteli yetu. Hoteli yetu bado inabaki vile vile kama 5 star hotel ambapo itaendelea kuhudumia wageni, kwa sababu sehemu ambayo tumeitenga kwa ajili ya hao wanafunzi ni room zile za deluxe mlimani. Sehemu nyingine zote ambapo sisi jumla ya rumu tulizonazo ni 438, ambapo rumu zingine zilizobakia zinaendelea kuwa za hoteli. Sasa niseme tu kwa ufupi kwamba habari zilizoenea zote kweli zinalenga kitu kimoja, lakini hakuna mtu aliyetaka ufafanuzi. Habari zimeenea, zimetembezwa na waandishi wa habari ambao kazi yenu kubwa ndio hiyo ya kufanya kueneza habari. Lakini ningependa kusema kwamba kwa Watanzania na watu wote ambao wanatuangalia, Ngurudoto Mountain Lodge iko vile vile kama Ngurudoto Mountain Lodge na nyota zake 5. Kilichoongezeka ni kwamba sasa hivi tuna upande ambao tumeutenga kama hostel, ambapo kutokana na hili janga la corona, kutokuwa na biashara na nini, tumesema tujiongeze kuliko kukaa kusubiri utalii urudi. Tujiongeze ili tusiweze kupoteza, yani pasiwe kama hapana mtu au pakae bila kitu chochote, na wakati sehemu zingine tunaweza kuzifanya zikaendelea kutoa huduma kwa jamii ambayo ndio imetuzungumza. Kwa hiyo isiwe ya ajabu wala kufanya uchochezi au kufanya ugomvi. Watu wametumia jambo hili, hata wengine kwenda nje ya mstari kuanza kutaka kugombana na serikali. Serikali sio corona. Corona ni ugonjwa umekuja na umekumba dunia nzima. Kwa hiyo sisi watu waache tu tuangalie vile tunavyofanya.